Ni mwonekano wa nje wa dimba la Amani hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo panakwenda kufunguliwa rasmi baada ya kufungwa kwa muda wa miezi kadhaa kwa ajili ya maboresho. Na leo tutakwenda kushuhudia mchezo maalum wa kirafiki ambapo wanakwenda kuwakutanisha Zanzibar Heroes pamoja na Kilimanjaro Stars majira ya saa 2:15 usiku. Na sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuweza kuhakikisha ya kwamba tunakuletea taarifa zote kuanzia kabla ya mtanange huo, lakini pia baada ya mtanange huo. Lakini kumbuka pia Mapinduzi Cup 2024 inakwenda kutimua vumbi kesho tarehe 28 ya mwezi huu wa 12 2023, ambapo majira ya saa 10:15 jioni tutakwenda kushuhudia mtanange kati ya mabingwa watetezi Mlandege Football Club wakienda kumenyana na Azam FC kutoka kule viunga vya Chamazi kule Azam Complex. Na hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia wadau wa soka ni wengi kweli kweli, lakini pia mashabiki, kila mmoja akisubiri geti liweze kufunguliwa aingie ndani kwenda kutizama mtanange huo. Lakini kwa mbali naona kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wao wameshapata nafasi ya kuweza kuingia ndani kule kwenda kushuhudia mbungi hiyo. Mbungi ikiwa ni saa 2:15 usiku, lakini mapema kabisa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka tayari wamejitokeza. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Nazungumza hapa na wadau niweze kuwasikiliza wao mtazamo wao koje. Kaka, biashara iko vizuri ama mambo magumu? Maana watu ni wengi sana.
Biashara vizuri.
Mbona sauti yako ndogo? Mimi mtoto wa kike afu natoa sauti sana.
Biashara iko vizuri.
Mimi nakushikia, sitaki kupata shida. Sasa geuka kwa huku tupige story vizuri. Biashara nakwenda eh? Hizi sisi mimi naita karanga, unaita nini?
Njugu.
Njugu eh? Kwa huku.
Kwa huko naitwa Njugu.
Mambo na mazingira au si? Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Salum Nyamatu.
Hapa kuna nini leo?
Hapa kuna sherehe.
Sherehe yani?
Sherehe ya ufunguzi wa uwanja
Ah, uwanja huu, uwanja gani huu?
Amani.
Nani anacheza?
Naitwa Amani Stadium.
Amani Stadium.
Yep.
Nani anacheza?
Kidogo nimesahau kidogo.
Ah, umesahau. Lakini wewe umekuja tu. Yaani umeona watu shazi nayo ukasogea.
Nimesahau tu kidogo.
Ah, umesahau. Yaani una idea hata kidogo? Mchezaji hata mmoja ambaye anacheza hapa leo. Haukumbuki?
Kuna wachezaji wengi wanacheza
Ah, wachezaji wengi kama nani mmoja? Mmoja.
kama Faisali,
Fei huyo, Feitoto. Mbili.
alafu mwingine hamna, hayupo,
Azizi hayupo hapa? Ah, wewe usinitanie. Nani mwingine?
na hamna nani huyu hapa Kibu.
Kibu Dennis. Kwa hiyo Kibu mzee wa kuslide yuko hapa.
Yuko hapa kwa
Ah, wewe. Kweli? Kwa sababu gani?
kweli, kwa sababu si Tanzania bara na Tanzania visiwani mechi hii hapa. Ndio hivyo.
Sasa tano hizi hapa, chukua hizi hapa. Kilimanjaro Stars anakutana na nani? Zanzibar Heroes, au sio?
Zanzibar
Ana watoto wa baba mmoja. Wote wanaunda timu gani hao?
hawa wanaunda timu ya taifa Tanzania.
Na taifa gani? Inaitwaje?
Tanzania Premier League.
Ujua jua kali sana. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Salum Nyama.
Mustafa kapigwa sana na jua. Hiyo Taifa Stars inaundwa kwa pamoja, au sio?
Yap.
Leo wanakutana hapa watoto wa baba huyu Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars.
Mmoja.
Mimi nazungumza na wadau mbalimbali wa soka ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Amani. Kumbuka leo ndo ufunguzi maalum mechi ya kirafiki. Zanzibar Heroes wanakutana na Kilimanjaro Stars. Nazungumza hapa na wadau mbalimbali. Oya, mwananchi huyu Atageuka kwa huku. Mimi wananchi wote nawajua sio waoga. Utakuwa wewe wa kwanza unaumwa. Atageuka. Mimi nataka hivyo hivyo unavyoumwa afu nitakupa dawa. Mambo?
Kweli poa poa.
Sasa kamera yangu mimi hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Osama Bin Laden.
Nani?
Osama Bin Laden.
Osama Bin Laden. Hatustaniane bwana. Osama yuko hapa ambapo tunatishana.
Kweli kabisa.
Osama hajai kuogopa. Osama gaidi hujui. Osama yeye mwananchi. Sasa tuzungumzie leo hapa ufunguzi, game ya ufunguzi wa uwanja wa Amani. Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes, ndio? Au unashushia maji kwanza. Upumue kidogo. Chama lako lipi hapa?
Eh?
Chama lako lipi?
Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes. Imani yako ikoje kwenye mchezo huo? Mnashinda, mnashindwa?
Tunashinda.
Au mnatoa sare?
Tunashinda, tunashinda.
Ah, mnashinda. Kwa nini unasema kwamba mnashinda?
Eh. Kwa sababu tumejipanga. Tumejipanga vizuri.
Nani unamwamini sana pale kwenye Zanzibar Heroes?
Zanzibar Heroes. Hey.
Baki hapo kwanza ucheke. La maji ushakunywa.
Sijisikii.
Eh?
Oh, unaumwa? Osama anaumwa. Kaka sogea huku, wewe naona umechangamka ile ile. Kwanza hizi hapa tupeane. Twenzetu, mambo?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Choro.
Cholo.
Yes.
Hiyo ndo Nasoro, kifupi unamuita Cholo hiyo.
Hiyo inaitwa Nasor.
Nasoro.
Yes.
Kifupi bwana Cholo. Cholo vipi hapa Amani leo?
Hapa mambo unaona kama hivyo, wananchi unaona kama hivyo wamejaa uwanjani. Ana fuli vurugu yani. Umeona? Yaani tumetangaziwa mpira bure yani. Lakini yani sawa, saa 2:15 sawa.
Si ndo saa 2:15 watu mapema sana wako hapa ujue.
Kuna wengine anafika mapema, kuna wengine anachelewa kutoka kazini. Sawa, mimi unaponiona hapa ndio natoka kazini hapa.
Ukasema kwa ntimbe pale Amani.
Sawa. Wacha niingilie hapa, baadaye namna gani ile nikiona kama mazingira nasomeka ile nizame ndani.
Fresh tu sana.
Umeona? Lakini mimi kufika hapa ile mazingira yasomeki, naona watu wanakuja nini hata sielewi ni namna gani eti.
Au utaingia si mdogo mdogo, wengine wako ndani wengi kinoma.
Kasema acha na mimi nitulize juu huku. Ona raia hapo kiwengi, lakini ndio ile mpaka sasa hivi yani wengine anapunguzika kutokana na ile vurugu ile inakuwa kubwa sana.
Mambo mengi, utaratibu maalum afu mtaingia.
Umeona?
Sawa, niambie. Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes leo wanaufungua uwanja wa Amani.
Hapa Zanzibar Heroes.
Zanzibar Heroes.
Yes.
Na imani yako ya mchezo ikoje?
Mimi hapa nashinda. Mimi hapa nashinda hapa nyumbani.
Kwa nini unasema mnashinda na hapa nyumbani?
Kwa sababu hapa mimi mpaka sasa hivi najipa matumaini. Ni uwanja nyumbani, sina hofu mpaka sasa hivi, najiamini haswa. Unajua mtu kwa anajiamini anajiachia. Sawa.
Kwa kina Kibu waogopi?
Siwaogopi hao watoto wadogo tu kula karanga nini. Lakini sio hapa.
Kwako nawaaminia kina nani hapa?
Hapa haya wachezaji kama wote yani, kina Fei Mudasiru. Sawa. Yani na wengine kadhalika yani. Kama wote yani.
Hao ndo kama wote. Wao wataubonda sana hapo.
Hapo utaupiga mwingi sana. Utaupiga mwingi.
Imani yako hiyo.
Imani yangu hiyo.
Baada ya hapa Mapinduzi Cup 2024.
Mapinduzi hapo 2028 hapo tunaendelea mbele yani.
Mbona umesogea mbele sana? 28 mwenzangu.
23 samani nimekosea. Nimekosea. 2023 hapo tunasonga mbele yani.
Sawa, anasema 2023 wanasonga mbele. Wewe unakimbia. Ukiangalia hapa unaweza ukawa unajiuliza mambo leo amekuwaje? Ni nje ya dimba la Amani na wadau wa soka ni wengi kweli kweli. Unaweza kuona na kupata picha kamili namna gani ambavyo soka linapendwa. Mashabiki wanajitokeza kwa wingi na kila mmoja anataka kutizama huko ndani uwanja wa Amani ukoje, lakini pia kubwa zaidi ni ile mbungi maalum Zanzibar Heroes kwa maana ya timu ya taifa ya Zanzibar, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania bara kule Kilimanjaro Stars wanakwenda kupepetana hapo majira ya saa 2:15 usiku. Hapa unamuona kila mmoja akiwa na imani na chama lake. Zanzibar Heroes anakuambia Zanzibar Heroes, lakini kwa wale wa Kilimanjaro Stars wanakuambia Kilimanjaro Stars. Shosti unakimbia, una shungi kubwa sana. Alafu mwisho wa siku si unataka kuingia humo ndani, njoo. Mimi nitaongea na wewe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Geuka huku bibi weye. He, huoni haya we? Ha, mimi mwanamke mwenzio hivyo.
Ehe.
Ehe, ndo geuka kwa huko tuongee. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Lailat.
Unaitwa?
Lailat.
Lailati. Sasa umekaza sana uso. Sisi wanawake sifa ya kwanza, kwanza unajiachia, unakunjua sura, maisha yanakwenda, au sio?